Mambo vipi, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors, hii hapa ni SnS. Karibu tena kutazama interview nyingine. Utaratibu ni ule ule kama kawaida. Kwenye sehemu ya comments niambie unatazama interview zangu ukiwa wapi. Najua tupo duniani kote. Upo Marekani, Afrika, Tanzania, mkoa gani? Au sio? Hapo kwenye sehemu ya comments nitaenjoy sana kusoma comment yako. Najua Ulaya, nchi zote zile tunafanya vizuri sana, au sio? So leo niko na mchekeshaji lakini pia mchungaji MC Pilipili. Amekuja hapa na mambo mengi sana ya kuzungumza, unafahamu. Miaka hivi karibuni amekuwa akijitoa zaidi kwa jamii, akisaidia, akifanya vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vinagusa jamii kwa namna moja ama nyingine. Tutakuja kuzungumza mambo hayo, lakini pia mambo mengine ambayo anayafanya kama mchungaji. Sasa sijui nikusalimiaje, Bwana Yesu asifiwe ama mambo vipi MC Pilipili?
Mambo vipi freshi? Bwana Yesu asifiwe, haina noma, yani full kabisa.
Salamu zote zinaenda.
Hata asalamu alaikum kabisa, maana ile na yenyewe ni kama amani, amani iwe nawe. Yani kwa hiyo haina noma, yani fresh kabisa.
Ndio. Sasa maisha yanaendaje, mwaka umeanzaje?
Peace kabisa. Bwana, mwaka umeanza vizuri, maisha yanaenda vizuri sana, na mwaka huu mimi niko so excited. I'm very very happy. Yani nilikuwa I can't wait honestly. Wakati naingia mwaka, yani kutoka kwenye mwaka uliopita kuingia mwaka huu pia nilikuwa nachekesha, kwa sababu nilikuwa nachekesha na pia nilikuwa MC.
Yeah. Okay. Mm.
Umeona, kwa sababu nilikuwa MC kwenye sherehe ya mtoto wa mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Njombe anaitwa Anthony Mtaka.
Okay.
Mdogo wake alikuwa anaoa. Kwa hiyo tulienda kufanya sherehe, nilikuwa niko Musoma.
Mm. Okay.
Umeona, Musoma kijijini huko Suguti panaitwa.
Mm.
Kwa hivyo nilifurahi sana kwa sababu nilikuwa hapo, afu tulikuwa na kama wanaitwa Zablon Singers walikuwepo pale.
Okay.
Mimi ni MC tarehe 31 mpaka tunaingia tarehe 1.
Mm.
Alafu nikawachomekea pale na nilo wakaimba, alafu tukaingia.
Okay.
Kwa hivyo kwanza mwaka mpya, yani kutoka mwaka wa zamani kuja mwaka mpya ulinikuta nikiwa MC na stand up comedian.
Kazini. Kwa wakati yani, kwa hiyo umeamka miaka miwili umefanya kazi.
Umeona? Miaka miwili, yani nimefanya kazi mwaka mzima kuanzia mwaka jana.
I say.
Kwa hiyo nimepiga alafu nikaingia. So ila ikanionyesha kwamba what you are born to. Yani unajua pamoja na vitu vingine vyote, lakini una kitu chako fulani ambacho unacho, ambacho tunasema kwenye mambo ya dini.
Mm. Yeah.
Huyu Mtume Paulo alimwambia Timotheo, usiache kutumia karama ile ambayo Bwana alikupatia. Kwa hiyo kwa kila mtu kuna kitu fulani ambacho Bwana alimpa, yani Mungu alimpa, yani it's a God given thing.
Mm-hmm. Mm.
Sasa mimi one of the God given thing kwa mimi naona ni kufurahisha watu, kuwachekesha watu waweze kufurahi na nini.
Okay.
Na ndio maana kwa mwaka huu sasa tunaufungua ukurasa kwa ukubwa sasa, kufikia sehemu kubwa sana ya nchi na show za comedy.
Okay. Mm. Okay.
Na tulianzia siku ya Christmas ambapo tulifanya kitu kinaitwa Christmas Comedy Festival with MC Pilipili.
Mm-hmm.
Umeona, ambao mimi nakuwa host na andaa show kubwa sana ambayo inakuwa ina malengo mawili. Kwanza kuburudisha watu, kuinua vijana wengine ambao wanafanya comedy katika eneo hilo, lakini pia kugusa maisha ya watu.
Okay. Mm.
Kwa hivyo kama tulivyofanya sehemu ya mapato ya show kubwa sana ya comedy ya Christmas ambayo ilifanyika Morogoro, sehemu ya mapato yake tumeenda kuwanunulia nguo za shule pamoja na madaftari watoto yatima na walemavu wa mkoa wa Morogoro Morogoro vijijini na Dodoma vijijini.
Mm. Okay. Mm-hmm.
Na sasa hivi sasa tunajiandaa kwenda kufanya Valentine Comedy Festival with MC Pilipili Mtwara, ambapo pia sehemu ya mapato yake itaenda kugusa hospitali ya mkoa pale kwenye wodi ya wazazi, lakini pia itawagusa wamama wajane wa mkoa wa Mtwara.
Okay. Mm-hmm.
Alafu Pasaka tunafanya Easter Comedy Festival with MC Pilipili Mbeya.
Mm.
Umeona? Yes. Kwa hivyo bado tukimaliza hapo tunafanya Pilipili International Comedy Festival Dodoma.
I say.
Alafu na pili ambapo tutakuwa na Eric Omondi, tutakuwa na wachekeshaji wengine wa Uganda. Kwa sababu sasa hivi unajua Mama Samia Suluhu Hassan amesharuhusu mpaka mabalozi waende wahamie na wahamishe ofisi zao Dodoma.
Mm. Waenda Dodoma. Okay.
Umeona, na sasa hivi Dodoma watu wengi sana wapo kule. Yaani mpaka ofisi za UN na kimataifa nyingi sana zipo kule. Kwa hivyo ni lazima na wenyewe pia tuweze kuangalia namna gani tunaweza kuwapelekea burudani of their kind.
Mm.
Kwa hivyo sasa show kubwa sana international itafanyika pale mwezi wa 6, ambayo itatanguliwa na show kubwa sana ya wanavyuo wa vyuo vyote vya pale.
Okay. Mm. Mm-hmm.
Alafu baada ya hapo tunakuja kufanya mwezi wa 10 kubwa kabisa Dar es Salaam pia, ambayo Pilipili International Comedy Festival.
Okay.
Alafu baada ya hapo sasa tunaenda ama Shinyanga na Mwanza kwenye Christmas na mwaka mpya na New Year Eve, ama Arusha na Moshi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunaangalia tunaweza tukafanya Arusha na Moshi ama Shinyanga na Mwanza kwenye Christmas nane. Kwa hivyo sasa tunajaribu tunaweza kufikia sehemu kubwa.
Mm.
Lakini pia sasa hivi tumeona tuna vijana wengi kadhaa ambao wamejitokeza kwenye kufanya comedy, especially stand up mikoani, lakini pia hapa mjini, lakini bado kwenye stage zetu sisi mtu anapanda dakika 10, azidi dakika 10 in a month.
Mhm. Yeah. Mm.
Umeona, in a month.
Mm.
Lakini tukitengeneza mazingira, kwa hivyo unakuta mchekeshaji mmoja hawezi kumaliza saa nzima kuperform kwa mwaka mzima.
Okay.
Umeona? Kwa hivyo ni vizuri tukiinua stage nyingi za wacheshi, platform zikawa nyingi, wacheshi watapata nafasi.
Platforms zikawa nyingi. Mm. Okay.
Umeona, wacheshi watapata nafasi. Na ndio maana mimi stage yangu mimi pamoja na hao ambao tutakuwa nao, ambao watakuwa kwenye lebo, kama tuseme kwenye lebo yangu, bado kuna wengine ambao wametokea kwenye mikono yangu ambao wapo Cheka Tu, kuna wengine ambao wametokea kwenye mikono yangu wapo Watu Baki ambao pia naweza nikawaita au pia kadhalika, lakini pia tutainua wengine ambao watakuwa kwenye lebo ya Pilipili ambao na wenyewe pia tutakuwa nao, ambao tutakuwa tunatembea nao ili kwenye baadhi ya mkoa.
Okay. Mm. Mm.
Kwa sasa tunataka tufanye show ya tuwe na Pilipili Comedy Festival ya comedy show ya kila mwezi pale mkoani Dodoma, ambayo tutaifanya na hiyo ya kuzunguka sehemu kubwa ya nchi yetu.
Okay. Mm. Okay. So mwaka tayari ushakuwa planned, umepanga kila kitu kwenye ratiba.
Ai bwana, mwaka uko planned kabisa vizuri. 2023 tena bwana, tukiwa maskini ni sisi. Hiyo bwana, sisi tumepanga vizuri kuhakikisha kwamba bwana tunatimiza wajibu wetu mzuri wa kile ambacho unacho.
Yeah. Mm.
Unajua tunasema unafanya kitu unachokiweza, kingine unamwachia Mungu.
Okay.
Na tumeweka nafasi nzuri sana ya kutoa kwenye kila ambacho tunaweza.
Mm.
Tupange, tusiachie majaliwa.
Mm.
Tupange mipango, tumuombe Mungu, lakini tuende tukafanye kazi.
Okay.
Umeona eh? Ndio maana kwa sababu kazi inaendelea.
Mm.
Nimesema kisema cha mama, kazi inaendelea. Kwa hiyo mwaka huu sisi umeshaisha tayari.
Okay.
Kwa hivyo this time tunajaribu tu kwenda kuonana na wadau tofauti tofauti ambao wanasimama na sisi.
Mhm.
Tumeshajieleza kwa watu wa ASAS.
Mm.
ASAS wamekubali sana kusimama na sisi vizuri, kwa sababu wanajua kwa kufanya hivyo wanasaidia maisha ya vijana, wanasaidia kutimiza ndoto za vijana.
Okay.
Lakini pia kwa kufanya hivyo unatoa sadaka. Muone, kwa sababu sisi kila tukio tutakalofanya sehemu ya mapato lazima liende kwenye group fulani la wahitaji.
Okay.
Yes.
Sasa umezungumzia wahitaji hapo hapo. Nimeona ni kitu ambacho umekuwa kikifanya toka mwaka jana, nafikiri mwaka juzi maybe, mpaka sasa hivi.
Yeah. Naam.
Na nimeona pia umeanzisha foundation.
Yes, foundation imeanza, iko vizuri, inaitwa Pilipili Foundation.
Okay.
Yes. Na Pilipili Foundation inaenda kusimama na watoto wasiojiweza, lakini pia na wagonjwa.
Mm. Okay.
Umeona, na wahitaji. Na ingawa ina makao yake hapo Dodoma, lakini tunajaribu kwa kadri ambavyo tunaweza kuweza kuwafikia watu of that kind.
Mm.
Na tunamshukuru Mungu kwa sababu Watanzania wanasimama na sisi.
Okay.
Na kama nilivyosema kwenye nafasi na hata sehemu iliyopita, sehemu kubwa ya nchi yetu pia wanasimama na sisi.
Mm. Mm.
Hata mama yetu Samia Suluhu Hassan, hata ofisi yenyewe kubwa kabisa ya kwanza, Ikulu na wengineo wote pia waliweza kutupa support na kusimama katika upande wetu actually, na kusema hivyo na ni moyo wa kipekee sana ambao mama yetu Samia Suluhu Hassan anao.
Mm. Mm. Okay.
Na ndio sehemu ambayo kwake yeye iko wazi kwamba ni mama mwenye huruma.
Mm.
Hawezi akaona mgonjwa au mtu mwenye shida au mwenye tabu, hiyo ni mitandaoni au sehemu popote, akapata taarifa alafu akanyamaza kimya.
Mm. Okay.
Amekuwa ni mtu ambaye anapiga hatua. Mimi nimekuwa ninapigiwa simu kadhaa kutoka hata Ikulu wenyewe, lakini pia nimekuwa nikishuhudia kwa macho yangu na masikio wagonjwa wengine katika hospitali.
Mm.
Na wachache utawasikia kwenye vyombo vya habari.
Mm.
Wachache mimi labda nitasema jamani, kwa yule Bi Hazina aliyekuwa anaumwa kutoka Dodoma, alikuwa na uvimbe mkubwa, Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Ikulu na wengineo walifanya chochote.
Oh, okay.
Lakini wagonjwa wengi sana Muhimbili, wengi sana hata bila matangazo, mama anasimama nao.
Mm. Mm.
Umeona? Wengi sana ofisi wanasimama nayo. Wengi sana mama anajitokeza, wengi sana. Na hata kwa kufanya hivyo, na ndio maana hata ukiangalia katika wizara ya hii ya afya aliamua aitenganishe na hii nyingine ambayo anasimamia Mheshimiwa Waziri wetu Dorothy Gwajima.
Mm.
Umeona? Na ndio maana unaona sasa hivi mama yetu Dorothy Gwajima, Mheshimiwa Waziri wetu kwenye hiyo wizara yake yuko makini. Yaani jambo tu likionekana limetrend, sijui mtoto anapigwa fimbo, mama amesha react.
Mm.
Sasa ile yote ni jicho na mkono wa Mama Samia Suluhu Hassan kwa watu wahitaji.
na watu wa chini. Na ndio maana mimi nilisema, mama yeye alisema na chawa wake, lakini mimi ni kunguni kabisa. Yaani sio chawa kwa maana kunguni kabisa, niking'ata na ng'ang'ania, kwa sababu ilani nimeielewa, mama anavyofanya nimeelewa, na upendo wake wa dhati nimeuelewa.
Eh. Eh.
Hivi sasa hivi tunavyozungumza, Tundu Lissu wa mwanasiasa huyu na mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama chake anatoka, umeona kule alipokuwa ameenda huko Ubelgiji, anarudi kwa sababu imani alionayo kwa mama. Anajua kabisa anaporudi hapa Mheshimiwa Rais, ulinzi wake, usimamizi wake na kila kitu, na ameshakubali hilo. Kwa hivyo ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri ambacho unapofanya jambo lolote kwa ajili ya kusaidia watu wengine, unafanya kazi ya Mungu. Na unapofanya jambo lolote kwa ajili ya kusaidia watu wengine, unagusa na unafanya sehemu ya jambo ambalo litakuwa kufanya na serikali.
Mhm.
Kwa hivyo kabla ya kuilalamikia, kwa bana serikali njoo, serikali mbona haijafanya hichi, wewe ufanye hivyo.
Okay.
You can think of it. Kwa hivyo na ndio maana hata sasa hivi mimi hata kwenye kata yangu inayotokea, kata ya Kigwe, Dodoma kule wilayani Bahi, yani mimi ninaposikia tu jamani watoto watatu hawana nguo za shule, sitaji kwenda kumwambia mkuu wa wilaya au kuilaumu serikali.
Mm. Mm.
Mimi ni serikali. Mimi kama nina shilingi 30,000, 35,000 tena kununua nguo za shule nawapa.
Mm.
Umeona? Naenda kununua uniform nawapa, madaftari nawapa, au nawaombea. Umeona? Au natangaza kwenye mitandao, jamani kama sasa hivi nawaombea. Na baada ya wiki inayokuja tunawapelekea. Na tunawapelekea printer, kwa sababu sisi kwenye kata yetu watu wanatoka hapa wanaenda kuprint Dodoma mjini mitihani.
Okay.
Kwa hiyo tukitengeneza hapa tukatafuta hata printer moja ikawepo pale kwenye ofisi ya kata, bado wale watu wanaweza kaja pale waka print wakaenda, kwa sababu umaskini bado upo, kwa sababu si wengi wameelimika.
Mm.
Umeona? Wewe sasa hivi umeelimika vizuri, na kwa sababu ya elimu upo hapa, unaweza ukasoma ukaenda vizuri, na ndio maana SNS ni moja kati ya media kubwa za kitaifa ambazo zina uwezo wa kutambulisha mtu.
Mhm. Mm. Mm.
Mimi Mavokali nilikuwa simjui, lakini Mavokali nimemjua kwa sababu ya SNS.
Okay. Mhm.
Si zamani kulikuwa kuna redio moja ilikuwa ni lazima upigwe kwenye redio hiyo ili ujulikane.
Mm.
Lakini sasa hivi nguvu hiyo SNS inayo, yani inayo kabisa, inaweza hadi kumtambulisha mtu.
Sure.
Mimi huyu Mavokali ni nani? Nimeona usikae na muongelea. Najua nilijua ni mtoto mdogo, lakini nimekuja mfuatilia.
Aha.
Yani huko klipu zake huko TikTok ni hatari.
Zinaenda.
Ya, kwa hiyo mna uwezo mkubwa sana wa kumtambulisha mtu.
Mhm.
Hata ambaye hana nani, lakini mnamtambulisha mtu na mnaenda. Na hii ni kwa sababu ya unyenyekevu ambao mnao na vipaji ambavyo mnavyo, na ndio moja kati ya ofisi ambayo sijategemea. Mimi interview nyingi honestly, hata Sky Frederick Bundala nimemwambia interview nyingi, leo anakuoji mkaka ana ndevu, kesho hana ndevu, kesho kutwa mwanamke, kesho kutwa mwingine, utasikia yule alishaondoka, yule alishaondoka.
Mm.
Lakini mimi sasa hivi nikija wana ni wale wale.
Eh. Wale wale au sio?
Yaani unajua kama ana ndevu huyu sio Chris Favor, huyu nani? Yaani wewe mshikaji au mwana mwenyewe.
Eh.
Ya, kwa hiyo yani uelewa wenu mkubwa, humbleness yenu ni kubwa na mnafanya kitu.
Shukran.
Ya, mnafanya kitu kizuri.
Shukran sana.
Ya.
So uko busy sana MC Pilipili.
Ni kweli, nakubali.
Unafanya MC, unachekesha, mchungaji, unasaidia jamii.
Nakufanya, nachekesha, mchungaji, nasaidia jamii kwenye NGO na hata siasa nafanya pia.
Unapata wapi muda wa familia yako? Politics pia, yes.
Umeona, politics nafanya pia. Kwa sababu sasa familia nakuwa nayo vizuri kabisa.
Mm.
Ya, na mara nyingi nakuwepo kwa sababu unajua sisi uzuri wa vitu ambavyo tunavifanya vina nafasi, vina muda yani.
Okay.
Ehe, labda siku mbili, siku tatu, umeone siku moja, na mimi ni MC wa taifa. Kwa hivyo mara nyingi nasema unapotaka kufanya nani kubwa una nafasi ya kwenda mbali.
Mm.
Ukiangalia kwenye clip ya wakati wanaapishwa mawaziri, sema mawaziri Ikulu Dodoma, wakati Mheshimiwa Rais yupo, Mheshimiwa Rais wetu marehemu Magufuli aliwahi kumwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, mke wake, alikuwa anamwambia bwana mke wake bwana afunge mkanda, kwa sababu huyu atazunguka sana.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni sawa na kusema sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu mfano akiamua bwana mimi inabidi nikae nyumbani nilinde ndoa yangu, au nikae nyumbani sasa ni sehemu ya familia.
Mm.
Lakini hivi anavyofanya, hicho ndicho kitu ambacho Mungu amemuitia na ndicho ambacho anamleta aina ya mwanamke ambaye anaelewa na naweza kwenda naye.
Okay.
Na ndio maana mimi hata watu wengi wakwambia Imani, yani mume wako yuko Dodoma, yuko Dar es Salaam, yuko huku. Sasa mimi ni MC wa taifa.
Mm.
Mimi ni taifa zima. Yani kama unavyomuona mke wako yuko Bunju, amini mume wako anaenda Bunju, anatoka yuko Posta, anatoka sasa mimi ni mikoa.
Taifa linakuhitaji.
Yani mimi ni mikoa.
Okay.
Na ndio maana kama hivi nimetoka, nipo hapa leo weekend hii naenda kuperform Mtwara. Na kuanza maandalizi ya awali ya show yetu ya Mtwara.
Okay.
Nikirudi naenda Dodoma, nitaenda vijijini, nitarudi hivyo hivyo, najiandaa na safari ya Kenya, umeona, na vinginevyo. Kwa sababu unapokuwa na nguvu ndio wakati wako wa kwanza kutumika, kwa sababu siku moja hautakuwa na nguvu za kwenda hivyo kusafiri na nini.
Mm. Yeah, kweli.
Kwa hivyo ni bora, yani unavyosikia mtu akasema bwana fainali uzeeni,
Mm.
maana yake ligi ujanani.
Mm.
Ndio maana yake hiyo. Kwa maana yake
Uzeni tu ushafunga mahesabu. Mm.
sasa ukishakuwa kijana, moja kati ya sifa kubwa sana ya ukishakuwa kijana sio tu uwe na kazi, uwe na nguvu.
Okay.
Ukishakuwa na nguvu, you are working every day, unaelewa? Yaani ile una mechi, unapigana na maisha ya kila siku. Na especially sisi ambao hatujaajiriwa. Wewe muda tu wa kupumzika unajipangia mwenyewe, lakini you are fighting every day. Au sio?
Mhm.
Unapambana. Kwa hivyo mimi na mapambano na mke wangu, nimwambia na yeye mwenyewe alinielewa toka awali kwamba mimi ni kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha watu wote.
Okay.
Umeona? Kwa hivyo nitalazimika kutoka kwenda hapa kwenda pale na nini. Na katika kila sehemu nina wasaidizi ambao wananisimamia. Kama kwenye kanisani nina wachungaji wasaidizi ambao wanasimamia ibada zingine, lakini pia kwenye NGO nina mtu ambaye ni katibu wangu anaendelea kufanya hizo.
Mm.
Kwenye mambo ya siasa nina mshauri wangu na msimamizi wangu mwingine wa mambo ya siasa ambaye anafanya.
Mm. Mm.
Kwenye show za comedy na mtu ambaye ni event management, mwenyewe manager wangu na vinginevyo. Kwa hivyo kila kitu unakifanya kwa nafasi.
Okay.
Umeona, unakipiga na inaenda vizuri, inaenda vizuri, yeah.
Mhm. Mhm. So mambo mengi sasa hivi yanatokea. Na tumeona ongezeko la ma-MC wengi sana sasa hivi.
Yeah.
Wengi wakitoka kwenye kazi hiyo wanakuja kwenye MC na nini.
Ni kweli.
MC una hela sana kiasi hicho.
Hauna hela sana kiasi hicho, lakini sisi tumeuvisha nguo ya thamani UMC.
Okay.
Ndio maana muonekana, especially mimi.
Mm.
Especially mimi kwa sababu ni vizuri sana nikisema wazi ili baadaye, kwa sababu wengi wataongea sana hivyo, lakini nikishakufa.
Okay.
Nikishafariki watu wengi sema bwana mimi kwa sababu ya Pilipili bwana ni marehemu huyu, lakini sasa hivi hawawezi kusema.
Mm.
Umeona, lakini mimi nimekuwa chimbuko la watu wengi wanaofanya stand up comedy, lakini pia ni chimbuko la watu wengi wanaofanya nini inaitwa UMC.
Mm.
Na ndio maana siku ambayo ninyi nani alishinda hii Insta Award, Best Male Personality, mimi ndo nilishinda tuzo ya kwanza ya MC bora toka nchi yetu ipate uhuru mwaka 1961.
Okay. Mm. Okay. Mm.
Hizi zilikuwa tuzo za kwanza za Insta.
Okay.
Umeona, ambayo nani aliipata hii, Sky aliipata hii, alichukua.
Sky. Eh.
Sasa hii hawa wana mimi ndo alinipa tuzo ya, ndo tuzo ya kwanza ya MC, yani nilipata ambayo tulikuwa mimi, tushinda na mimi, alikuwa Ruvanda, alikuwa Garabi, alikuwa na Chris Mauki na mimi.
Hakuna MC alishawahi kupata kwa maana ya. Okay.
Alafu mimi ndo nikashinda.
Okay.
Umeona, ndio ikawa. Kwa hivyo mimi nilikuwa ni kijana mdogo wa kwanza kuingia kwenye mambo ya MC, alafu ikatiki.
Mm.
Alafu nikaenda vizuri, nikanunua gari, yani maisha yakaenda, nikawa famous, nikawa maarufu, nikawa nampiga picha, nikawa na yani zile vurugu za Diamond zile nikazibeba, naam.
Uko na timu yako wenyewe.
Nikawa na chawa. Yani MC tu ila una chawa, kunguni, yani ile mbu, yani ile vurugu kama zote, yani sasa unaelewa.
Eh. Yeah.
Nikapiga. Sasa ile ilianza sasa kuanzia watoto, umeona sasa nikiwa mkubwa na mimi nitaanza kuwa MC.
Okay.
Yani anaiweka kama sehemu ya ndoto zake.
Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini wengi walikuwa wanasema bwana nataka kuwa fulani, nataka kufanya hichi na hichi, lakini mtu wa kwanza nilipa ile. Na ndio maana mimi sasa hivi na celebrate ninavyoona ma MC wengi vijana na furahi, ninapoona wachekeshaji wengi wametokea na furahi.
Mm.
Na ndio maana kwa sasa hivi nina heshima kwa kuanzia MC Luvanda kushuka chini.
Mm.
Umeona, kwa sababu Luvanda ndo kama baba yangu. Kwa hawa kuanzia MC Luvanda wanaofuata wote, wengi ni watoto wangu. Yaani wengi sana ni watoto wangu.
Mm.
Umeona, ambao mimi Na nafurahi. Sina mtu yoyote ambaye anaweza kupambana naye au kushindana naye isipokuwa wengi nina celebrate mafanikio yao. Yani ni kama mzazi umeenda mjini ukakuta mtoto wako amejenga gorofa.
Okay.
Hamna mtu yoyote ambaye unajisikia wivu chochote, lakini una celebrate, unasema yeah, this is it. This is it. So mimi whenever I see MC fulani anafanya vizuri sana, sasa bana, yeah. You see, hichi ndio nitaka. Mwaka 2015 nilikuwa na moto wangu wa mwaka ulikuwa unasema 2015 mimi kama mfano, because I wanted to be an example ya kijana wa Kitanzania ambaye anaweza kutumikia kipaji chake na akamake.
Okay.
Umeona, na akafanya vizuri bila uchawi, bila kuroga, lakini kuweka vizuri, kuanzia kwenye kuvaa, kupiga mambo yako vizuri, kupanga vitu vyako vizuri na ukaenda. Na baada ya mimi vijana wengi sana, na mpaka sasa hivi vijana wengi sana wameona it is possible na wamejaribu na wameenda, yani wamejaribu, lakini mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuweza kusukuma ule mlango na watu kuweza kuingia kuanzia kwenye hapo, lakini pia hata kwenye stand up comedy.
Okay.
Umeona, ukiangalia sehemu kubwa pia hata ya hawa vijana utaona mimi ndio nilikuwa Mtanzania wa kwanza kusimama kwenye nanilie ya Churchill, kwenye stage ya Churchill wa Kenya.
One of the biggest show East Africa.
Umeona kabisa. Na hata walivyokuwa wanakaribisha makomedian wakubwa sana wa kila nchi, mimi nilienda kwenye stage moja wapo na watu kama kina Basket Mouth na wengineo, ndio nilikuwa wa kwanza. Na nilipoanza kufanya Tanzania ndio watu nataka kufanya stand up comedy kama MC Pilipili. Yeye anafanya ndio Pilipili, wanajaribu kuangalia jinsi ninavyofanya na wengi wanaangalia ninavyofanya na yeye anaigiza, anapanda anaigiza. Na ndio maana sasa hivi 90% ya wacheshi wengi sana nimewa inspire ambao wapo kwenye nani wanafanya na ambao hawafanyi.
Okay.
Kwa ndio maana ninapoanzisha hii platform nyingine kubwa zaidi, hii ni kama vile mimi nafikiri mimi Mungu alinitengeneza kwa ajili ya nchi. Yes, na ndio maana tunaweza kuwa sasa hivi tuna MC wa mikoa. Yaani tuna MC mmoja mkubwa na mzuri sana Dar es Salaam, na MC mkubwa na mzuri sana Morogoro, Tabora, alafu tuna MC wa taifa zima. Na ndio maana mimi ukiangalia mfano mwezi wa 12 nilikuwa MC Simiyu, nilikuwa MC Musoma, nilikuwa MC Zanzibar, nilikuwa MC Moshi, unasema itwa Sanya Juu, nilikuwa MC Dodoma kama mara 5.
Okay.
Ingawa sijawa MC sehemu yoyote Dar es Salaam mwaka mzima, amini mwezi mzima.
Da. Okay.
Ila nilikuwa MC zaidi ya mara 5 mara 6. Umeona? Lakini nikiwa Mwanza na sehemu nyingine, mikoa mingine.
Mikoa mingine.
Umeona? Sasa hiyo ndio MC wa taifa sasa.
Okay.
Umeona? Kwa hivyo hivyo pia katika comedy sasa naanza kufanya. Mtu mara zote huaga na perform Dar es Salaam peke yake. Sasa mimi ndio nampeleka Mwanza, nampeleka Arusha, nampeleka Moshi, nampeleka sehemu tofauti tofauti, kwa sababu mimi naanzisha platform na mimi ninakuwa host.
Okay.
Kwa nikiwa host nitakuwa na comedian wengine zaidi ya 10. Kwa comedian wengine zaidi ya 10 kina nani? Ndio hawa sasa. Lakini pia ndio wale wadogo ambao wanaanza ili wapate nafasi.
Okay.
Kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia mfano wadogo zangu watu baki, au watoto wangu watu baki, au watoto wangu Chekato, wana show moja kwa mwezi ambayo mtu ukipanda pale kwenye stage unatakiwa perform usizidi dakika 10.
Okay.
Umeona mtu mmoja. Kwa maana yake huyu mtu ambaye anapataga nafasi kwenye show hiyo tu, kama ataperform mwaka mzima hatomaliza saa moja. Kwa sababu kila mwezi yeye anaperform dakika 10 na inakuja tena dakika 10 na inakuja dakika 10.
Ni kama masaa mawili kwa mwaka.
Kama sema ile kwa mwaka. Umeona? Lakini tukimpa nafasi mwisho wa mwezi akaperform kwa hapa, alafu kesho kutwa mimi nikaenda naye na nilio huku Mwanza, kesho ile inayofuata nikaenda naye kwenye wilaya fulani. Kwa sasa hivi mimi kila wilaya, kila mkoa, hamna mtu ambaye amfahamu MC Pilipili. Umeona? Kwenye kila wilaya na kila mkoa. Kwa hiyo tunaenda kule tunajaribu kuinua. Na katika show zangu zote kama nilivyosema awali, hizi ni show za jamii. Tukifanya ni show za hisani. Yaani tunavyoenda kufanya show ya mfano ya Christmas Comedy Festival ilivyoisha, tuseme ya mapato, tukaenda kuwanunulia nguo na madaftari na vitu watoto wasiojiweza na watoto yatima. Kwa sasa hivi tunafanya Valentine Comedy Festival. Tukifanya vile viingilio, sehemu yake tunaenda kuwanunulia nguo, pampasi, sindano, dawa na vitu vingine wa mama katika wodi ya wamama wajawazito. Umeone, wa hospitali ya Mtwara.
Okay.
Umeone, kwa hiyo tutapoenda kufanya Easter Comedy Festival with MC Pilipili hali kadhalika, sehemu ya mapato ile tutachukua, tutaenda kuwapa wazee wa mkoa wa Mbeya ambao juzi hapa niliona Mheshimiwa Spika aliwapa bima za afya.
Mm.
Kwa hiyo tunafikia huko ili kila mtu sasa si lazima awe na pesa ili kusaidia watu.
Okay.
Hata akiwa na kipaji anasaidia watu. Na si mara zote tu mtu sadaka yake anaweza akaituma tu kwa simu au akaja kuitoa. Anaweza akaja akafurahi, lakini kile kiingilio chake kama ni sadaka yake, lakini akapata na show pale.
Mm.
Na si show zetu ni show clear, ni show ambazo zina matusi. Maana mimi kama nilivyosema ni mtumishi wa Mungu, na utumishi wangu mimi ni utumishi wa kizazi chetu.
Mm.
Yaani mimi naamini kwamba utumishi wangu ni kutumikia watu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hata hiyo comedy mimi ninafanya hizo show za comedy na ndio utumishi wenyewe. Umeona kwamba watu watafika. Kwa hiyo hamna mambo ya kihuni yatakayokuwa yanakuwepo kwenye show zetu. Show zetu zitaenda kwa wakati, show zetu zitakuwa na viongozi wakubwa, tutakutana na mawaziri.
Mm. Okay.
Show zetu hizi zina mkono kwanza wa viongozi wa siasa wakubwa ambao wanatafuta.
Mm. Na kingine unajua nilikuwa nataka nikuulize hapo hapo.
Yeah.
Uko karibu sana na viongozi wengi wakubwa wakubwa.
Yeah.
Umewezaje hii?
Kwanza ni kibali. Na mimi nasema ni kibali, na nafikiri ni kibali kwa sababu si kila mtu anaweza akapata nafasi.
Mm.
Kwa hivyo currently na watu ambao I can call them friends ambao wanaweza tukawa nao karibu, mfano mheshimiwa wa kumwangalia Mheshimiwa Masanja Kadogosa ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli, ni kama baba yangu kabisa.
Mm.
Hata siku ya kuvisha pete, ile siku nimevisha pete Sikalia alikuwepo pale.
Mm. Mm.
Ni mtu lakini kabla pale alikuwa anakuja kwenye show zangu. Na yule alikuwa anakuja kwenye show zangu hata hatuongei.
Mm.
Lakini this time it's my family, yani kama mtu wa familia ambaye unaweza kufika akanishauri hapa, mwanangu fanya hichi hichi acha, tenda hichi hichi acha. Kwa hivyo ni mtu ambaye nikikaa naye na nakaa naye kawaida. Mtu kama Anthony Mtaka, mheshimiwa mkuu wa mkoa, mmoja kati ya washauri wangu wazuri ambaye naye tuko naye pia kadhalika, pamoja na viongozi wengine kadhaa kama kina Mheshimiwa Mavunde.
Mm. Mm.
Mheshimiwa Mavunde ni mtu ambaye nimetoka naye kabisa, nasoma Mlezi, mimi nasoma Ipagala, tupo Dodoma, tupo wote, yani ambao mwanangu kabisa, yani ile full full ambayo tukutana naye hatuongelee tena wote, kina Ndejembi au mheshimiwa naibu waziri pia ni marafiki.
Mm. Mm. Yule ni mwanao kabisa.
So hao wanasiasa ni watu ambao tuko nao karibu na ni watu ambao wanaihudumia jamii na ni watu ambao hata kwenye nafasi inayokuja napenda sana tuweze kusimama nao.
Okay.
Sasa hivi hatuogopi tena wanasiasa.
Mm.
Umeona? Zamani tulikuwa mwanasiasa tunamuogopa na hatumjui. Ila sasa hivi wanasiasa tunawajua.
Mm.
Ni watu wetu. Mtu kama Mheshimiwa Nape ni mtu ambaye tupo naye karibu.
Mm.
Ni kumwambia Mheshimiwa Nape una swala lako unataka kugusa vijana, ni mtu ambaye anafikiri kama vijana, ni mtu ambaye anawaza kama vijana.
Mm.
Umeona? Na anaweza kufika na akawaambia au akashauri au akatoa nafasi. Na ndio maana hata kwenye show zetu sisi zote ambazo tunafanya hivyo.
Okay.
Unajua mimi pia hata kurudi kwenye comedy kwa mwaka huu, mmoja kati ya watu ambao walinishauri kwamba why you not doing it ni pamoja na mheshimiwa huyu shemeji yetu, sababu alimuoa Mami Baby,
Mm. Oh, basi.
Mheshimiwa Dr. Basi. Dr. Basi mmoja kati tunaona Pilipili bwana, mbona hufanyi comedy?
Mm.
Kabana, unajua Dr. Basi mimi nasaidia watu sasa hivi sana na bano. Akasema no, unaweza kusaidia watu kupitia kipaji chako.
Mm.
Unaweza ukafanya. Kwa hivyo hata hivi ninavyofanya kusaidia watu kupitia kipaji changu ni ushauri wake.
Okay.
Umeona? Lakini pia na hata ushauri ambao nilipewa na Dr. Mapana.
Mm.
Umeona? Huyu Mheshimiwa Mapana naye, Mapana ambaye ni katibu wetu mtendaji wa BASATA, ni mtu wa akili nyingi, ni msanii.
Mm.
Sio, unanielewa vizuri?
Mhm.
Yule jamaa sio Dr. Mapana au Mapana wa BASATA, sio tu ni kiongozi, ni msanii yani yeye mwenyewe.
Mm.
Umeona? Yani ukisikia anaimba, ukisikia anaimbisha watu, ukisikia anasimamia kwaya, ukisikia na festival yake moja ya nyimbo za Kigogo ya pale Chamwino ni hatari.
Mm. Mm.
Kwa hivyo yani ni mtu ambaye when you try to explain, yani kwamba bwana kaka nataka kufanya hichi, ameshakuelewa.
Mm.
Yani ndio maana yeye nilipomwambia bwana mzee nataka kufanya hichi, yani kabla sijafika mimi ameshanielewa, ameshafika. Kwa hiyo moja kati ya uchaguzi, yani saluti nyingi sana Mapana.
Okay. Mm.
I say yule jamaa hatari. Ndio maana hata waimbaji unaona juzi waimbaji wengi sisi ilikuwa wakiitwa wasanii BASATA wanaenda nyimbo zafungiwa.
Nyimbo zinafungiwa.
Ila juzi anawaita watu wanaenda pressure yote, akamwambia tumewaita kuwapongeza.
Mm. Kuwapongeza.
Kunywa soda hapo. BASATA mshikaji wako. Kwa wengi wanajua ni mito BASATA ni leo nakoma.
Eh.
No, kule ni nyumbani kwetu.
Eh.
Na ndio maana mimi sasa hivi nikienda BASATA pale na tamba tu.
Mhm.
Yani tamba tu zia huku.
Mm.
Ndio nyumbani pale, ndio nyumbani kwa sanaa, nyumbani kwa sanaa. Kwa hivyo wote. Sasa mmoja kati ya watu wananiambia bwana no you bwana unaweza ukafanya kitu ulicho nacho na ukaendelea.
Mm.
Na ni mmoja kati ya watu Ambao tuseme hiyo kwenye mimi kuwa karibu na wanasiasa ndio nilishaanza kuona kumbe siasa ni ya wananchi.
Mm.
Unajua kabla tulikuwa tunafikiri ili uwe mbunge, uwe kiongozi, uwe mtu fulani wa siasa inabidi uwe na kitambi au kipara au uwe na miwani fulani.
Mm. Muonekano fulani hivi.
Kumbe sasa unaweza kuwa miwani tu kama jiga, kama nani, kama Sugu na ukawa mbunge na ukatisha fresh.
Eh. Yeah.
Alafu unaona bwana, kumbe bwana mbunge anaweza kuwa hata mshikaji. Unaona mtu kama Mheshimiwa Mavunde tumekuwa naye Dodoma, tumeenda naye na amepata madaraka na anafanya vizuri sana.
Mm. Mm.
Tukaona bwana, kumbe bwana naweza.
Mm.
Umeona, kumbe na nafasi. Na baadaye unaweza kuona bwana, uongozi sio lazima uwe na cheo. Unapopata nafasi tu ya kuingia hivyo, ufanye vizuri. Na ndio maana mimi sasa hivi niliingia kwenye chama kweli na nipo kwenye Chama Mapinduzi.
Mm. Utagombea tena 2025?
Sasa hiyo kugombea ndo kwa sasa hivi kwa kweli na mambo mengi.
Mm. Okay.
Na ndio maana nimeamua mambo ya ubunge na nini haya tuyaache. Haya mara nyingi inakuwa ni majaliwa ya Mungu, lakini pia kwanza kufika 2005, 2025 ni majaliwa ya Mungu.
Mm. 25. Mm.
Kwa sababu kuna sisi ambao tulikuwa hatuvai barakoa, barakoa zetu hazieleweki, lakini tukapita corona.
Mm. Mm.
Kuna watu ambao walikuwa wana sanitizer mpaka kwenye meno na wakaondoka.
Mm.
Kwa hiyo kwanza kufika 2025 Mungu mwenyewe.
Mm.
Lakini pili, mimi sasa hivi nimekuwa kada wa chama kabisa kabisa, nimekuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya kata napotoka, lakini pia nimekuwa mjumbe nikiwakilisha kata wilaya, nimekuwa kwenye halmashauri ya wilaya, nimeshinda, nimeingia hapa kwenye kamati ya siasa sasa ya wilaya.
Okay. Mm.
Kwa hiyo mimi nafasi yangu inaona inatosha kwa sababu nawagusa watu wasiojiweza, nasimamia ilani ya chama vizuri, nawagusa watu vizuri kabisa kabisa ambao naona na chama chetu cha Mapinduzi hurupuki tu, huyu mbunge kwa sababu unataka kuwa mbunge.
Mm. Mm. Kuna process.
Kuna process, kuna barua utaandika, kuna vikao watakaa, watasema.
Lazima wajiridhishe kwamba unafaa, unatosha.
Kwa hiyo kwa currently mimi sijui, lakini napenda, yani nahudumia watu vizuri na kwenye nafasi ambayo nimepata naenda.
Mm. Okay.
Kwa hivyo nikiweka na ubunge mambo yatakuwa mengi.
Okay.
Mimi napenda ninachokifanya na ndio maana nimerudi hata hivi kwenye stand up comedy because I think this is what I like the most and what I can do best of it.
Mm. Okay.
Na ndio maana nataka kuifanya kwa ukubwa. Yeah, yes.
Sawa sawa. Siku za hivi karibuni tumeona ndoa za mastaa kadhaa zikivunjika.
Yeah.
Of course, maarufu ambayo anazungumza sana sasa hivi ni Haji Manara na Dr. Mwaka, au sio?
Yeah, okay.
Wewe kama mtu maarufu na upo kwenye ndoa, hii inakuambia nini kwenye kichwa chako?
Hii mimi inasema, lakini inasema kidogo. Sema ndoa zinavunjika nyingi tu, sema zingine nyingi haziandikwi, hazisemwi, ila watu wengi sana wanavunjika ndoa.
Mm. Hazisemwi. Mm.
Nilijaribu kuangalia sababu nikasema au kwa sababu ya kuposti sana. Hatari.
Eh?
Ukiwa unaposti sana kukomesha watu pale, ndio wenyewe wanaamua kukukomoa.
Eh?
Lakini sasa kuna ndoa zinaachika na hawana hata Insta.
Eh.
Mnaona sasa labda hii sio sababu. Sasa inakuwa ni nini? Labda neema ya Mungu tu. Kwa sababu mimi niliposti sana.
Mnaongezewa kuposti, wewe uliposti sana pia. Mbona yako ipo?
Mbona ipo? Kwa hiyo sasa labda hii, labda ni mbona posti au unaposti kukomoa watu? Au maex wanajiita kwenye kikao. Bwana mtu kae maex kama maex bwana.
Eh.
Kombola moja, wewe nenda mchawi wa Bagamoyo, mimi nenda mchawi wa Zanzibar, wewe nenda mchawi, afu wote tunamwangukia jamaa mmoja.
Eh.
Sambaratisha. Lakini niseme kwamba ndoa ya migogoro, ndoa zote.
Mm.
Yani ndoa migogoro, ndoa zote. Alafu ndoa bwana haina bouncer, alafu haina mjuaji.
Mm. Okay.
Yaani unaweza ukasema ndoa inaweza ikawa ni elimu. Bwana kuna maprofesa kabisa ndoa zimewashinda.
Mm. Mm.
Wakati kuna ambao hawana elimu kabisa, hawajasoma, ila wanaendelea na ndoa zao.
Na wana miaka mingi kwenye ndoa.
Unaweza kujua bana inabidi uwe mtumishi wa Mungu. Kuna waimbaji wazuri wa nyimbo za gospel wana talaka zao mikononi, lakini kuna wauni tu huko ndoa zao zinaendelea.
Mm.
Kwa hivyo mimi nachoweza nikasema ni neema ya Mungu.
Mm.
Kufahamiana vyema, kujuana vizuri, kujua bwana huyu akienda hivi mimi nishuke, kujua bwana hapa nataka nishuke, lakini pia kujua kitu gani ukiweke kwenye mitandao, kwa sababu mwisho wa siku watu ni mashabiki wa MC Pilipili.
Okay. Mm.
Hamna mtu ambaye ni shabiki wa mume wa mtu. Umeona, yani wewe kuwa mume wa mtu huwezi kumchekesha mtu, lakini pia kwa mume wa mtu huwezi kulisha ndugu zako, lakini unaweza ukafanya vizuri sana ukiwa yule ambaye wanakutaka.
Mm.
Lakini pia wapo watu ambao wanaposti sana kama Barack Obama na mkewe anaposti sana, mara mshika mkono wote warefu nini, yani ile furu, unanielewa eh?
Mm. Mm. Eh.
Alafu ndoa yao ipo tu.
Yeah.
Ndio maana wanaendelea kuamini kwamba ni neema ya Mungu. Haji Manara namjua Haji Manara mtu rahimu, Haji Manara mtu poa, mtu fresh. Kwa hivyo hatujajua kitu gani kimetokea. Yeye ni shahidi mzuri, anajua sababu, ametoka ameingia na nini. Kwa hivyo mara nyingi lile sema bwana, kwa sisi ambao tupo kwenye ndoa bwana, hebu hilo bwana tuachie wenyewe.
Mm. Tuachie wenyewe.
Hata na Dr. Mwaka na wenyewe na sasa kwa sababu yule si hela alikuwa anaweka kitandani bwana yule.
Eh.
Dola zilikuwa zinawekwa kitandani, yani unafaa kuziangalia, unahesabu mpaka katikati ya kitanda, unaweka na matatizo yako, unaona imesolve.
Eh. Na bado imeshindikana. Eh.
Sasa hizi hela mpaka katikati ya kitanda ningepata ila imebaki.
Imesolve na imebaki.
Lakini unakuja kugundua wewe sio sehemu ya wake zake. La.
Eh.
Sasa huyu anaondokaje bwana? Kwa Dr. Mwaka anaondoka anaende wapi?
Eh.
Afu amerudi Tanzania kweli? Yule nani yule mtalaka ama anang'ang'ania kabisa. Sababu Dr.
Eh.
Mwaka anaonekana anapindisha pindisha pale bwana, isitoke bwana, anaona bwana mtoto mweupe yule inatokaje tokaje.
Mm. Hataki kumwacha. Mm.
Mama anakazania, yuko na wenzake wote afu wale wanaonekana walipanga wale.
Eh. Wameenda kuleta timbwili kule.
Tunavaaje? Ukaona mabaibui meusi nalo jekundu, meusi. Sababu pale ikitoa vurugu pale tunawavalia pale vidole kama vidole mawifi manini, afu wote wanapiga vitu vyeusi pale.
Eh. Yeah.
Umeona wakaongea kweli kweli pale. Sasa nasema ndoa bwana, mwisho wa siku iko mikononi mwa Mungu. Iko mikononi mwa Mungu.
Kabisa.
Mimi siwezi kujivunia, siwezi kujisifu kwa sababu hujui kesho.
Mm. Okay.
Kila anaingia kwenye mahusiano ana nafasi ya umilele.
Okay.
Umeona eh? Ingawa jamaa wangu anaitwa Oscar anasema ili neno I love you forever ili inabidi lichunguzwe vizuri. Uwaga linatoka mtu anamaanisha au anajisemea?
Mm.
Maana forever inaisha mwezi ujao, mwezi wa 7 bwana. Vipi bwana? Hiyo forever vipi bwana?
Forever gani hiyo?
Na ilikuwa tu ndani mwezi wa 7 vipi? Hiyo I love you forever.
Bwana.
Akisema mapenzi ya kila mtu ni mpaka milele.
Ah.
Ila sasa la sisi Mungu ana mambo yake, lakini maisha muda mwingine yanaamua, ila una nafasi nzuri ya kuomba, kujikabidhi mikononi mwa Mungu.
Okay.
Lakini hamna mtu ambaye ni ana sifa wanasema bwana mimi unaona ndoa yangu nzuri nina mambo moja mbili hamna ndoa haina formula kabisa, haina formula.
Sasa. Mm. Ndoa haina formula. Mm. Okay.
Tunasema mtu mmoja alisema ndoa nzuri, tunasema ndoa nzuri bana kama yule, mimi nataka ile ndoa nzuri kama yule, au bwana maisha yetu mimi nataka kama yule. Sema ndoa nzuri ni ya kwako.
Mm.
Ndoa nzuri mwisho wa siku ni ndoa ulionayo wewe.
Okay.
Ndoa hizo zote hizo bwana wakikuelezea sababu. Kuna watu bwana unaona wanakaa kwenye gorofa, kumbe mmoja anakaa chini, mwingine juu.
Mm. Juu.
Mnaweza mkawa mnalala kitanda kimoja amuongei. Kuna wengine wako vyumba tofauti.
Mm.
Kuna wengine ambao ukiona huku unaona wameshikana hivi, lakini au kwenye Instagram wanapost hivi na hivi, lakini mmoja analala anaangalia huku mwingine huku.
Mm.
Umeona eh? Kwa hivyo mwisho wa siku nakubaliana na ndoa ina formula na Mungu mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Sawa, malizana na watu ambao wanakufuatilia wa rika zote, kwa sababu kazi yako, kipaji chako, uwezo wako umegusa matabaka ya watu tofauti tofauti, watoto, vijana mpaka wazee.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli.
Wakati namaliza, wana nini cha kuambia?
Ya bana, mimi kwenye kitu pekee ambacho nataka niwaambie Watanzania ni kwamba mimi MC Pilipili ni MC wa taifa. MC Pilipili ni kipenzi cha watu, ni MC wa watu, ni mtu wenu. Kwa sasa hivi mimi nakuja Tanzania nzima kwa ajili ya kuchekesha wewe hapo. Umeona nakuja Tanzania nzima. Na tumeanza mikoa ya awali ambayo tumepanga kama mikoa mitano ama sita ambayo tunakuja kwa ajili ya kugusa maisha ya watu. Tutachekesha lakini tutagusa maisha ya watu wasiojiweza, kwa sababu tumesema regardless ya chama au vyama ambavyo tunavyo, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwenye kazi nzuri na kazi kubwa anayoifanya, tutaenda tuitangaze, tusimame tuiongelee kidete, lakini pia kuwaambia watu wengine kuhusu upendo, lakini pia kuwasaidia watu wengine watimize ndoto zao za maisha. Kwa hivyo show za comedy kubwa zinakuja katika mikoa tofauti tofauti, na watu walioko Mtwara tarehe 25 nitawaambia itakuwa sehemu gani, lakini tarehe 25 kama uko Mtwara, Valentine Comedy Festival with MC Pilipili inakuja mkoani kwako. Na siku ya Pasaka kama upo Mbeya, Easter Comedy Festival with MC Pilipili inakuja jijini Mbeya. Kwa hivyo wewe jiandae, ila mkoa wote ambapo upo, wilaya yote ambapo upo, Comedy Festival na show kubwa sana ya comedy ya kitaifa inakuja katika sehemu ulipo. Jiandae kucheka, jiandae kufurahi kwa sababu sisi tunaichekesha Tanzania. Lakini pia unajua nilipoteza bwana akaunti yangu ya Instagram.
Okay, nilikuwa nataka nikuulize hiyo.
Bwana. Kwa hivyo sasa hivi nina akaunti ina kama 180,000.
Mpya. Okay.
Sasa kwa mtu ambaye nilikuwa na 2,300,000.
Ili walihaki watu.
Bwana, no, walikata wenyewe, yani wenyewe Insta wenyewe bwana.
Instagram. Ah, kutokana na post unazoweka.
Kwa ajili ya zile post zile za magonjwa nini.
Ah, wale magonjwa Okay.
Unajua bado watu wengi hawana elimu ya kutosha kuhusu nani mitandao. Nikuja kuona watu wengi sana. Hata juzi nilikuwa na dada yangu mmoja, rafiki yangu ambaye ni mfanyabiashara mkubwa sana sasa hivi amekuwa mfanyabiashara wa kimataifa, anaitwa Niwaeli. Huyo Niwaeli Fashion. Akaniambia bwana, hata mimi nilipoteza bwana akaunti yangu bwana, Niwaeli Fashion. Na niliona, na mimi nafikiri nyinyi mnaongoza sana kwa maudhui yenu. Mimi ningependa kama utapata nafasi ya kumuona Bundara, kwa sababu sasa hivi unajua kituo chenu kimekuwa cha kimataifa, kwa hiyo kupatikana kwake kumekuwa kidogo. Jaribu kuzungumza naye, mlete mtu anayejua, muongelee elimu kidogo kuhusu YouTube na YouTube, Instagram, tuseme social TikTok pia, vitu gani vinakubaliwa, vitu gani havikubaliwi kwa wafanyabiashara wanaofanya, wanaoposti, vitu gani waache, vitu gani kama mfano mimi nilikuwa nahudumia wagonjwa, mimi nilikuwa nafikiri nikionyesha kidonda jinsi kilivyo hadi intilio mtu ndo anatoa, kumbe damu miyeyusho.
Atoe elimu kidogo. Instagram. TikTok pia. Mbaya sana hiyo. Mbaya sana hiyo.
Mimi sijui. Unaelewa? Sasa sio mimi tu, watu kibao. Sasa sisi tunafanya kwa nia njema.
Ah.
Au unakuta mtoto ana shida sana, umeona yeye anajisusuta chini, labda mtoto anajivuruga chini, mimi namposti bila kumziba, sijui sheria zinakataa, sijui kama watu wa nje hawataki, umeona, au mtu anampiga mkewe, mimi na nia nataka kumsaidia, kumbe hairuhusiwi. Sasa vitu hivyo do's and don'ts kwenye social network au social media. Mimi naomba ninyi mlizungumzie hata kipindi cha 30 mkikiweka, sisi tutakirudia rudia mara kwa mara, au mtu anayetaka kuingia, kwa sababu sasa hivi kila anataka biashara, anataka kuanza biashara, anaambiwa hivyo.
Haina shida.
Sasa nataka sasa hivi niweke biashara zangu, nichukue afu nifungue Instagram, nifungue YouTube, lakini anaelewa do's and don'ts ya vitu kama hivyo.
Elimu. Yeah.
Kwa sababu mimi kwa kweli nilikutwa na kitu cha namna hiyo, kwa sababu sikuwa na elimu ya kutosha, na ndio maana sasa hivi bado naendelea kutafuta hela za kutosha niende Marekani.
Kusoma.
Niwaambie wanifungulie.
Ah, okay. Unataka wafuate kabisa Instagram ofisini kwao.
Yani natafuta ile, nataka niwafuate ndani kabisa. Kabisa.
Okay.
Waliniambia bwana usijui kipindi cha corona wapo ofisini na nini. Mimi nikasema mimi nataka niende hata nje pale, hata mlinzi yule. Niomba niitie huyo dada huyo wa mbele. Bwana, account yangu ndio MC Pilipili bwana. Sababu wenyewe kule anabonyeza tu hivi. Umeona?
Yeah.
Yani nimewapangia sana paka niende kwa sababu ile bwana account yangu ile kubwa kubwa kinoma mshikaji wangu.
Kweli followers wengi sana hao, milioni 2 kubwa sana.
Afu sasa hivi hawaji kabisa. Yaani sasa hivi sijui kwa yani nikiposti kitu kwenye followers nilionao, naona kama nawaambia watu ambao wako kwenye chumba tu. Sababu unaweza ukaposti kitu kuanzia asubuhi mpaka jioni unakuta na like 2.
I say.
Na hizo like 2 ukijaribu kubonyeza bonyeza pale inabaki moja.
I say.
Kumbe ile moja ni ya kwako mwenyewe.
I say no masa.
Noma kabisa, hatari.
So wanakufollow kwenye account mpya?
Kwa hiyo bwana MC Pilipili bwana. MC Pilipili hapo kuna kistroke cha mbele pale. MC Pilipili kistroke cha mbele Instagram.
Underscore.
Bwana hebu wewe ni follow pale. Alafu comment chochote pale chini bwana.
Yeah.
Sasa ukuta mpaka mwisho rafiki yangu hauna comment yoyote.
Uh-huh.
Yaani unaenda mpaka mwisho unakuta una comment 5 kweli. Ukienda kuangalia kuna wale dada zetu wale. Sijui wale ni follow jamani, mimi nahangaika siku matangazo yale.
Wale wanao wale washikaji nini?
Mara kuna wale wadada wana matangazo yao yale. Oh mimi, oh nina hamu. Hamu ya nini? Na hamu ya chakula. Ya chakula gani wewe? Mnakuja comment chini pale watu ambao hamna maana kabisa. Sasa bana wewe unaangalia vizuri, wewe ongea pale mambo vizuri na nini. Sasa unaweka pale au unasikia bana mtu anauza. Mara vumbi. Vumbi gani? Vumbi gani? Vumbi la Kariakoo. Hatari kweli kweli.
I say noma sana. Bwana, naitwa MC Pilipili, mimi naitwa Chris Favors.
Naam.
I hope umeenjoy sana. Kwa wewe ambaye umesikia ratiba yake kwa mwaka huu, anakuja mikoa mingi. So katika mkoa ambao upo basi fahamu kwamba kama umesikia mkoa wako umetajwa hapa, MC Pilipili atakuwepo hapo kwa ajili ya kukuchekesha, kufanya usiku wa masiku yako iwe special zaidi.
Yeah.
So get ready for that. Save hela zako sasa hivi kwa ajili ya kulipia viingilio, kwa sababu ukitokea kwenye show zake haumpi hela Pilipili, una support pia jamii ambayo inapata share kutokana na kile ambacho anakiingiza, au sio? Mimi naitwa Chris Favors. Make sure unamfollow pia MC Pilipili, Na Instagram natumia Chris_favors to follow Simulizi na Sauti pamoja na pages zingine zote, Instagram, Facebook, TikTok pia tupo kote. Thank you so much. Behind the camera ni Extra mtu mbaya. See you guys next time.
Lakini kabla mtu mbaya hajamaliza bwana Chris Favor, pia wewe nataka kukupa shout out zako kwanza kwa sababu ya unyenyekevu ambao unao na ubunifu ambao unao.
Okay. Ndio.
Vijana wengi sana wamekuwa na tamaa. Umeona, wamekuwa na tamaa. Yaani akishaona anaweza kusikia, ana uwezo wa kusikilizwa na akajua kwamba it's easy kuanzisha nani yake mwenyewe, anaondoka.
Kweli.
Lakini wewe miaka mingi still bado uko hapo na nini, nikawa najiuliza huyu jamaa vipi bwana, lakini baadaye nikaja kugundua bwana, moja kati ya vitu vingi sana ambavyo unavipata ni pamoja na watu ambao wanawafuatilia sana wa kimataifa bwana.
Kweli. Kweli, kweli.
Sasa na mamangu mmoja ambaye pia ni mwanafamilia sana bwana akaniambia bwana, mimi na mtoto wangu ambaye yuko kule, Mama Bino bwana.
Mama Bino. Oh.
Bwana, Mama Bino yule maza kabisa bwana yule.
Shout out sana kwake. Mamangu yule.
Sana sana kweli.
Mamangu kabisa.
Sasa Mama Binwa ni moja kati ya Watanzania ambao wako nje ambao mioyo yao bado ipo nchini Tanzania bwana.
Kabisa.
Na especially kwa watu wenye matatizo na shida bwana. Mama Binwa anagusa sehemu kubwa Afrika.
Okay.
Umeona?
Kweli.
Yani pamoja na watu wengine ambao wanawasaidia sehemu kama Uganda, sehemu kama Ethiopia, lakini pia hata wagonjwa ambao mimi nilikuwa nao zaidi ya miaka miwili, Mama Binwa ameplay part kubwa sana. Na still bado amegusa maisha ya wamama ambao wamezaa watoto wao kama njiti.
Kweli. Nchiti, yeah.
Kwa muda wa miaka kadhaa sasa huko kwao Kigoma. Na still bado hata watoto ambao wanasubiri uniform zao na nini, bwana Mama Binwa ametisha.
Kigoma, yeah.
Na hata hao wamama wajane huko Mtwara, bwana Mama Binwa hatari.
Ameweka mkono wake.
Bwana watu wengi sana akipotea kule, anavyoona yeye yuko nchi moja na Arnold Schwarzenegger, akienda kwenye kununua vocha pale anaona ananunua yeye na Beyonce, na sisi wengine tunanunua na kina Gigy Money.
Hakumbuki nyumbani.
Anafikiri yeye sasa Marekani. Sasa bwana yule maza bwana, yani muda wote moyo wake upo Tanzania.
Yeah. Tanzania.
Bwana Mama Binwa umetisha. Mama Binwa bwana ni mtumishi wa Mungu kinoma noma, na tunamkubali sana kwa sababu yeye ni moja kati ya Watanzania wengi ambao wako nje lakini still bado wanaona wana kitu ambacho wanaweza kufanya hata kidogo kwa Watanzania na Waafrika wenzao.
Yeah.
Mungu akubariki sana Mama Binwa. Kwa hiyo nikajua bwana.
Unajua kuna ile furaha ambayo unaisikia mtoto pale mamako anavyopewa sifa kama hizi, au sio?
Yeah.
So mama, unatufanya tuwe proud kuwa na mama kama wewe.
Yeah.
We love you so much.
Yeah.
Thank you mama. Anyway, see you guys next time.